Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja.
Baba Levo afichua siri ya Diamond Platnumz kumiliki nyumba 113 hapa Dar es Salaam na kumiliki nyumba 12 ambazo zipo katika fensi moja. Na hii ni exclusive ambayo Baba Levo aliweza kufunguka na kutoa siri hiyo ambayo ameizungumzia ya utajiri wa Diamond Platnumz.
Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond kwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, niokaza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, afu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Si kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua. Na ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kukaa kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza kwenye interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe. Ziko 12. Huyu hapa si huyu hapo. Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond kwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, niokaza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, afu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Si kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua. Na Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tuwe tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyike The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapo wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga. Wakioana wanaoana kwenye nyumba yao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoi mpaka nimalize gorofa. Sioi. Kwanza nimefurahi. Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembe nao. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana muone sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu, amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So kwa mtu ambaye hajasikia swali lake ni kwamba Kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambao unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5 katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe, nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa, Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa atalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza sijui vitu gani gani, sijui carpet imefanyaje. Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL. Wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Yeye utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelele, kwa ule utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu. Hakuna cha okay, umeniuzi sana. Kwanza ni kweli, nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu nakwambia ukweli, mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake. Nani? Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba. Mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu. Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko.